Mimi na huyu Mbogo, yuko wapi Mbogo? Kaenda kusali. Mbogo mwaka juzi tulikamatwa Msumbiji kule sehemu moja inaitwa Namatili. Tukapelekwa mpaka sehemu moja inaitwa Mueda, gereza la kijeshi la kigaidi. Tulikaa ndani ya siku 30 wakitudhania sisi ni magaidi. Mpaka mkuu wa majeshi Tanzania akapiga simu Msumbiji. Bwana, mmewakamata watu wetu watatu, mmewakuta na nini? Hatujawakuta na chochote. Tukarudishwa kutoka Msumbiji mpaka Tanzania. Historia mbaya sana. Wale wenzetu ambao walitualika na Mpula kule walikuja kututafuta, wakakaa ndani nao siku 3. Wakaenda Mocímboa kwa meya wa Kiislamu, yule meya akatoa wanajeshi wawili, mwanajeshi hao hakufika hata mmoja mahala sisi tulipo, wote walikufa njiani. Wale wakaamua kurudi, wakasema hili jambo limeisha. Wenzetu huko dua tena, hizi dua dua nyingine sometime muangaliege. Si mngetuachia tungekufa, tunakula pepo saizi, kuku peponi saizi. Tunakufa kwa ajili ya dini, nyie dua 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 dua, tatizo hilo sasa. Mmetufanya ndo kwanza tunaanza upya kutafuta pepo. Basi tunatoka kule na escort, makomando mbele, sisi kati, jeshi nyuma. Tunafika Liwale sasa, Newala. Pale tunakula pingo, tunakaa tena ndani. Tukakaa Mtwara siku 30 mpaka tunatoka. Dini. Mi kuna watu nikiwakuta peponi nitarusha mawe kweli. Mimi sitaki masiala, nitamuuliza Mungu huyu kafanya nini mpaka kaingia peponi? Kafanya nini? Mimi na Mazinge tushakaa Mwanza miezi 6, tumesema Yesu sio Mungu. Miezi 6 tumekashfa. Tuko ndani mule na tumekata rufaa. Tulinenepa, lakini sisi tumekwenda Dar es Salaam kwa sababu ya njaa. Waislamu kuleta vyakula kwenye mahotpot mnayapanga na kufikeni hapa, mnagawa kwa wafungwa wenzenu. Basi dua zikawa mbili. Waislamu nje wanakaa itikafu tutoke, wafungwa wanaomba dua tusitoke. Namwambia Mazinge eka wakili, kesi tutafungwa, anasema afungwe mtu. Tumeenda mahakamani, hakimu tumempata na dini dini, anatuambia mabwana mnashtakiwa kwa kosa la kumkashifu Yesu. Tunatakiwa tukatae. Mazinge kakubali, tunakubali. Mimi namuuliza unakubali nini? Ananiambia tulia. Hakimu akatutazama, hii ni box au haijaelewa hii? Akarudia mara tatu, Mazinge anasema tunakubali hilo kosa. Hakimu akamwambia mwendesha mashtaka, unawasikia hao? Mwendesha mashtaka akamwambia wapi adhabu mara mbili yake wamechezea mahakama hao. Toa fundisho kwa watu wa nje wanaochezea mahakama. Walifungwa kwa kosa hili, wamekata rufaa, leo wamekubali tena. Mimi nikajua miaka 60 ndani inakuja. Hakimu akatuambia kwa sababu mlifungwa kwa kosa hili, mmekata rufaa, mmekubali tena, nyinyi mmesumbua watu, tunatoa adhabu. Onyo kwa watu wanaosumbua mahakama, mtakwenda jela miaka. Alafu akasita. Akauliza mna chochote cha kujitetea? E bwana, one mistake one goal. Alifanya kosa moja kubwa sana. Mazinge akasema tunacho. Mimi namuuliza unacho nini? Akaniambia tulia. Akamwambia mheshimiwa, kawaida ya kesi kuna aliyekashifu na aliyekashifiwa. Sisi tuliokashifu tupo, aliyekashifiwa kesi hii nani? Hakimu akasema Yesu. Kwa hiyo anastahili kusimama mahakamani kulalamika mwenye kesi yake nani? Hakimu akasema Yesu. Mazinge akamwambia basi tunamuomba mlalamikaji asimame tuendelee na kesi. Akili ndio imefanya njui. Hakimu akaona kweli, akamwambia mwendesha mashtaka unawasikia au nini? Wanamtaka mwenye kesi yake. Akasema huyo Yesu mimi nitampata wapi? Hakimu akatuambia mabwana nendeni huko. Akija Yesu mtarudi Mwanza. Hivyo hapa hata dua zikiomba tunaomba Yesu asirudi, akirudi Mwanza. Sasa hii kazi na sisi ina matatizo kweli kweli tunayofanya. Inafika mahala tunaomba Waislamu wafanye jukumu lao. Kwa mfano kundi lenu hili linafanya na hili kundi linafanya kwa sababu Waislamu wengi mnakwenda kwa Mposa mnapotea. Uongo kweli? Kwa hiyo hata BAKWATA Sheikh Mufti anashauri kwamba vituo hivi vya dua vifanyeni, watu watibieni, kwa sababu watu wanakwenda kufuata tiba sehemu ambazo sio sawa. Kwani sisi hatuna Mungu wa kwetu? Waislamu hatuna Mungu wa kwetu? Kwa nini tuhangaike kwenda mahala pengine wakati Mungu tunaye? Na ndio maana wenzetu hao wanaamua sasa, tunaamua tunakaa chini tunafanya tiba. Nyinyi Waislamu sasa kazi yenu kuwezesha. Tusemeni inshallah. Tuseme inshallah. Leo kwa mfano kundi letu, mnaona speaker zile, speaker za Muktari zile anakodisha mwenyewe. Hizi huku zinakodishwa, vyombo tunakodi. Anaenda kwa Mungu. Alipokwenda kwa Mungu, Mungu akamwambia Musa anamwambia Mungu, Firauni anataka kunipiga, Mungu muonyeshe. Kajita Mungu umemkalia kimya, muonyeshe.
Akasikia sauti inamwambia Musa, kimbia. Musa anajiuliza, Mungu unasemaje?
Anakwambia, kamwambia nimekwambia kimbia. Musa anazidisha
maneno. Mungu anamwambia Musa, Firauni atakuja kukuua hapo hapo mbele yangu na kutazama, nimekwambia kimbieni.
Musa anashuka chini kachoka. Anafika chini watu wanamfuata, tukae wapi? Tushatamba sana, maeneo gani?
Musa anasema Mungu kasema tukimbie. Wanamuuliza akasemaje? Kasema tukimbie. Wakamwambia huyo sio Mungu, anamwogopa Firauni huyo. Kundi kubwa likarudi kwa Firauni, Musa akabaki na watu wachache wakawa wanakimbia.
Wanakwenda wamefika mahala, Firauni nyuma, Musa mbele. Wanafika mahala wanakutana na bahari, njia hakuna. Wanamgeukia Musa, tulikuamini,
lakini na maana Mungu wako hajui direction ya Misri ilivyo, kwamba huko tunapokwenda hakuna njia, anatuachia tunaenda. We Musa umetuchezea mchezo na Firauni, we kitu kimoja mmepanga kuja kutua hapa, tuweni sasa. Musa ndo ananyanyua mikono, ya Rabbi, tazama hali niliyokuwa nayo, nafanyaje? Mungu akamwambia, mkononi umeshika nini? Fimbo, piga bahari. Akachukua fimbo akapiga bahari, bahari ikapasuka vipande viwili.
Akaambiwa pita. Kiongozi wa Israeli atakupita, anamwambia Musa twende, tuko mataifa 12 njia moja, mwambie Mungu wako atoe njia 12 katika bahari. Mungu anapasua njia 12. Wanagoma tena kupita, wanamwambia katikati kuna wimbi, hatuonani, tutapotezana njiani.
Mwambie Mungu wako katikati ya wimbi aeke kioo, tuwe tunapita huko tunatazamana. Mungu anaweka kioo, anapita kutazamana, wanakwenda. Kwa nini Mungu amwambie Musa kimbia? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanaofanya juhudi ndo Mungu anawapa njia. We una shida na gari, unaenda msikitini kuswali, astaghfirullah, hutoki mpaka saa 4 ya usiku, Mungu nipe gari, utapata?
Waislamu utapata? Mwanamke hujaolewa, mwanamume hujaoa, unasimama usiku qiyamul laili, unamwambia Mungu nipe mtoto wa kiume, utapata? Na kama kweli hujaoa hujaolewa, unaomba mtoto wa kiume, unaamka asubuhi kuswali,
unasikia mtoto uvunguni ng'aa ng'aa, utamchukua? Umchukui kwa nini na umeomba mwenyewe? Utajua huyu jini huyu Mungu atoi namna hii.
Chemsha mayai, uza karanga, uza tembele,
mwambie Mungu kwa biashara hii ya mayai nijalie gari V8. Leo utauza tray moja, kesho mawili, baada ya mwezi umefungua hapa kwa Azizi Ali muuza mayai maarufu. Mungu anakupa wewe gari kupitia biashara ya mayai.
Olewa, oa, shughulika,
mwambie Mungu kazi ya jana nipe mtoto wa kiume, utapata. Lakini imani ya kuuza karanga au kuuza mayai kununua gari unayo? Mimi leo niseme tunaomba dua siku 7, mwenye shida ya gari Mungu atakuwa kashampa gari. Haya maneno wanasemaje? Inawezekana, inawezekana siku 7 kupata gari? Acheni unafiki, nataka nafsi zenu. Inawezekana, haiwezekani? Sinaona haiwezekani. Nafsi yako inakataa, haiwezekani. Unajiuliza kwa biashara gani hii ya vitumbua? Siku 7 ndio nipate gari? Ushakataa, imani ishakataa.
Na kama imani imekataa ndio imekataa, ndio upate.
Afadhali angekuwa Bakhresa siku 7 angenipa gari, lakini Mungu, yani imani yako inakubali Bakhresa anaweza kukupa gari, inashindwa kumwamini Mungu aliyempa Bakhresa. Sijui Waislamu mmesoma iko kitu eh? Imani. Ndio maana tablighi mimi nawapenda. Tablighi mmoja walishawahi kunitoa mimi siku 40 kunipeleka Jaura. Nyumbani hamna kitu, ananiambia Allah yupo.
Tablighi mmoja ana mkewe na watoto wawili, anamwambia mke wangu kesho nikimaliza kuswali asubuhi na kwenda Jaura siku 40. Mkewe akamwambia ukitoka na mimi natoka.
Akamwambia unakwenda wapi? Akamwambia siku 40 hurudi na chochote zaidi ya inshallah. Mwanamme katoka, mwanamke naye katoka. Siku 40 mwanamme anafika pale anakutana na kufuli mlangoni. Anakwenda zake kwa majirani kuuliza mke wangu katoka lini? Anaambiwa ulipotoka naye katoka. Swali, je, katoka na watoto? Wakamwambia hatujaona kutoka na mtoto hata mmoja. Ina maana aliwafungia ndani watoto siku 40 kumkomoa mumewe.
Tablighi yule anakwenda anafungua mlango mkubwa, anakwenda chumba cha watoto. Wallahi wa billahi wa tallahi,
anakutana na watoto ndio kwanza wanaamka kutoka usingizini. Mungu aliwalaza siku 40 kumnusuru mja wake.
Soma Alam Nashraha, Inna atainaka, Qul huwallahu, idha jaa. Sote sasa tusome hizi sura, alafu niwape mashekhe wamalizie dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah. Soma. Alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikra fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Bismillahir Rahmanir
Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna
fi dinillahi fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana Allah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Kuanzia kesho ndani ya siku 7 nenda katafute kondoo ama mbuzi, chinja, kisha gawa nyama yote kwa maskini. Mwambie Mungu ni kafara ya dua tuliyofanya katika viwanja vya sifa. Kwa nini nakwambia uchinje? Ibrahimu anaomba mtoto mpaka miaka 90 anaomba mtoto. Mtoto anaweza kwenda sokoni na kurudi. Mungu anamwambia Ibrahimu mchinje. Ibrahimu anachukua kisu anachinja mara 4 kinagoma, mpaka Mungu anamwambia nilikuwa nakujaribu moyo. Nini kinatokea? Inna shani'aka huwal abtar. Anayekuchukia, anayekufanyia fitna, anayekufanyia uchawi, anayekufanyia ushirikina, mambo hayo yote yanarudi kwake. Huwezi kuchinja, tafuta mtoto yatima, tafuta maskini, tafuta madrasa, tafuta msikiti, tafuta shekhe, nenda kampe pesa nafsi yako itakayouma. Mwambie Mungu natoa pesa, mimi naumia kwa hii pesa, lakini wewe ndani ya siku 7 na wewe fanya ya kwangu. Semeni inshallah.
Rahmanir Rahim. Bismillahir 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 Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Karibu.